Sana polisi wa Rukwa, very professional, wametugari, wamefanya majukumu yao bila upendeleo kama ambavyo wanatakiwa wafanye. Sio udwanzi huu wa polisi wa Songwe na wale ndugu zangu wa Mbeya kule, kitu kidogo mabavu. Ni polisi wa Songwe walinikamata tulipokuja hapo. Ulikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 tumekuja hapa, tulikuwa Mbozi, tumeenda kufanya mikutano ndani kwa kijiji kidogo, tunarudi polisi wakiwa na magari binafsi wakablock njia, ni almost walituteka. Ile kama mnasikia alipigiwa sana kelele Mdude, wengine tukachomoka na tulipata tabu sana. Walitutoa, hawana kosa waliotukamata, hawana kosa. Ilikuwa ni mwezi wa 11, hakuna kosa waliotukamatia. Kwa hiyo wanafanya kazi ya kututoa. Sasa wazee, vipi, nendeni. Tunawaambia hapa sisi hatutoki bila Mdude. Walitutoa mara 6 mpaka wakalazimisha kututoa kwa nguvu, kutaka kutupiga na magari ya washawasha tukiwa polisi ya pale Vwawa. Hawa ni watu wa ajabu sana, na sijui inatokana na nini. Mpaka leo najiuliza kwa nini RPC wa Rukwa, OCD wa Sumbawanga wanakuwa na akili na wanafanya mambo kwa weledi, lakini hao wengine wanafanya mambo ya ovyo kabisa. Utafikiri wao walisomea chuo sijui Baghdad, Iraki, na sio CCP Moshi. Peoples. Lakini tunaunganisha makundi ya wafanyabiashara. Nyinyi wafanyabiashara mliokuwa hapa, Chama cha Mapinduzi sio chama chenu. Chama cha Mapinduzi sio chama chenu, na ndio maana hakina mipango yoyote ya kusaidia biashara zenu zaidi ya kusubiri waje kuchuma, kuwarundikia makodi kibao, sijui income tax, sijui development tax, sijui 30% ya sijui nini, ujaje sijui kwenye majengo. Wewe ukija kwenye ushuru tozo, unaambiwa kuna tozo ya majengo alafu kuna tozo ya ardhi, kuna ndege. Sasa sijui ni nini, ni nini ndugu zangu. Kwa hiyo tunatakiwa kuunganisha nguvu za kila Mtanzania ili kuhakikisha tunapata reforms, tunapata mabadiliko ya msingi kwenye mifumo yetu ya uchaguzi, ili kwamba ifike time Watanzania waweze kuchagua viongozi wanaowataka, viongozi wanaowapenda. Faida za kuwa na kiongozi ambaye mmemchagua ni kwamba yule kiongozi lazima atakuja kuwajibika kwenu. Lakini sasa hivi tuna viongozi ambao wanachaguliwa kwa mabomu, wanawekwa kwenye viti kwa mabomu. Ndio maana hawajali kitu, hawajali wananchi, kwa sababu wanachojua wao ni kwamba wakati ukifika watarudi kwenye nafasi zao kwa mabomu ya polisi. Polisi amkeni, nyinyi ni Watanzania. Wewe OCD, baba yako sio polisi, mama yako sio polisi, shangazi yako sio polisi. Polisi ni wewe peke yako. Acha ubinafsi, fanya maamuzi yatakayosaidia nchi. Na kwa CCM niwaambie, hii nchi sio ya baba yenu wala sio ya mama yenu. Mkae.